Piga nyingi sana huyu bwana Victor Wesonga. Je, yalikuwa maandalizi makubwa, ndondi zilifana hapo jana, na Reuben Ndolo mwenyekiti wa ndondi hapa nchini Kenya naye ametoa kauli yake akiniambia, Bahaji, huu ndio mwanzo, sasa tutakuwa tunaandaa mashindano ya kimataifa. Hebu tupate kauli yake baada ya mapigano yale jana tuliyoshuhudia 13 kwa jumla.
World class boxing umeiona, because all of them are world champions. Na umeona leo Las Vegas imekuwa hapa, sio mbali. Kwa hiyo sisi tutaendelea, tutafanya kazi yetu, tutarudisha boxing vile ilikuwa.
I think everything is superb right now. All we're seeing is the Kenyan flag raised high. It's been a long night of a lot of competition. And I think, with a tough practice, Sarah has come out victorious, and we celebrate that moment, and we continue to support the sport of boxing. As 22Bet, all we want to do is strive to raise the Kenyan flag high, and we're here to support in any means possible.
Na mshabiki wangu unatazama ukiwa wapi na nani? Bila wewe sio ni raha ndani ya Zilzala Viwanjani show hii, wewe ndo nambari moja mfalme wetu. Kwa hivyo nimekuuliza, je, wewe pale ulipo timu gani unaona ni tishio katika ngarambe za klabu bingwa barani Ulaya baada ya mechi kuchezwa hivi sasa raundi tatu katika makundi? Na Zilzala Viwanjani inaitwa Brian Quintelo kutoka pale maeneo ya Embu. Alafu Liverpool ni timu tishio kwelikweli. Manchester City, Real Madrid na Munich pia wapo vizuri. Alafu ni Kim kutoka Embu, Manchester United mjomba. Anthony Yator kutoka Marigat akisema tuko pamoja ndani ya Zilzala Viwanjani kama kawaida tunapiga mstari juu yake. Felix, Man United is a good team. Big up all Man United fans. Alex Lopez kutoka Busia akisema Butula, timu kali bingwa Ulaya ni tishio sana Bayern Munich.